Polisi mkoani Kigoma wanawashikilia watuhumiwa 9 kwa kosa la kukamatwa wakiwa na viungo vinavyodhaniwa kuwa ni vya binadamu ambavyo ni mbavu pamoja na mguu mmoja. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma James Manyama amesema watuhumiwa watatu wote wa kiume walikamatwa Mei 30, 2022 katika kizuizi cha polisi kilichopo Kihomoka, kijiji cha Kanyonza, Kakonko, Kigoma, wakiwa wamebeba viungo hivyo kwenye gari lenye nambari za usajili T948 DQU.
Tumemkamata mwananchi mmoja ambaye ni mganga wa kienyeji, jina tunalihifadhi, akiwa na viungo ambavyo tunadhania kwamba ni vya binadamu. Na kwa ujumla, kwa sababu ni mganga wa kienyeji, basi hisia zetu zinatutuma moja kwa moja kwamba ni imani za kishirikina. Taarifa yenyewe ni kwamba tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022 majira ya saa 1:30 asubuhi huko kwenye kizuizi cha polisi kilichopo kijiji cha Kayonza wilayani Kakonko mkoa wa Kigoma, askari wetu wakiwa kwenye kizuizi hicho walitilia shaka gari namba T 948 DQU aina ya Probox ambalo lilikuwa limebeba abiria, lakini pia likawa na vitu vilivyoashiria uganga wa kienyeji. Kutokana na mashaka hayo, askari wetu waliweza kupekua gari hilo na waliweza kuona viungo vya binadamu ambavyo walidhania kwamba ni vya binadamu, ambapo waliwahoji watuhumiwa, na mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa anamiliki viungo hivyo alimtaja mtu mmoja ambaye jina linahifadhiwa kwamba alikuwa anampelekea viungo hivyo kule mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema, kijiji cha Nyeunge. Katika kuendelea kufanya mahojiano zaidi na watuhumiwa hao, basi jeshi la polisi mkoa wa Kigoma, askari wetu walifuatilia, ambapo kule waliweza kuwakamata watuhumiwa wengine na kufikisha jumla ya watuhumiwa 9 ambao katika kuhojiwa wamekiri kukutwa na viungo hivyo vya binadamu, lakini pia wamesema wamevitoa wilaya ya Buhigwe ambapo ni kijiji cha Migongo. Askari wetu bado wanafuatilia kule kijiji cha Migongo ili kujua aidha kaburi lililofukuliwa au mtu aliyeuawa ili tuweze kukamilisha uchunguzi wetu. Uchunguzi wa tukio hili bado unaendelea, na pale utakapokuwa umekamilika, watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani. Wito wa jeshi la polisi kwa wananchi wote wa mkoa wa Kigoma ni kwamba hakuna utajiri unaotokana au unaopatikana kwa njia za kishirikina. Tuache imani potofu, watu wafanye kazi. Swala la kuona kwamba viungo vya binadamu vinaweza kumletea mtu utajiri, hiyo ni imani potofu na inapelekea sheria ichukue mkondo wake kwa wote wanaohusika na uhalifu wa namna hiyo. Viungo vilivyokamatwa na watuhumiwa ni mbavu na mguu, ambao vyote hivyo vinadhaniwa kwamba ni viungo vya binadamu. Kimsingi, ndugu waandishi wa habari, tangu nimekuwa kamanda mkoa wa Kigoma sijawahi kuripoti tukio la namna hii. Ni tukio jipya ambapo watuhumiwa viungo hivyo wanatoka navyo mkoa wa Kigoma kupeleka mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ni tukio jipya.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Adi Dreams TZA.